Tunaendelea kuwahudumia kwa wale watu wenye mahitaji ya keji za kuku. Tunavyosema keji za kuku, tunahitaji watu wafuge kisasa katika mfumo mzuri. Hapa tulipo tupo tunaendelea kumhudumia mteja wetu ambaye ameshaingiza vifaranga na anataka afuge kwa kutumia keji. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Kilimo Digital Limited tuko tayari kuwahudumia wakulima ambao wanahitaji kufuga kisasa. Na ila hapa banda mnaoliona nyuma kwangu ndo tunapotegemea kutengeneza keji zetu, na muda kama siku mbili tutakuwa tumekamilisha kazi, tutaonyesha keji zetu. Labda leo nipende kuwaonyesha vifaranga ambavyo ameweza kuingiza mteja wetu, aina ya vifaranga wa layers. Anatarajia kuanza na project ya kwanza, ataanza na kuku 500, baada ya hapo ataongeza kuku 500. Target kubwa ni kuku 1000. Napenda tuende tukatazame katika banda ambalo ameanza kulelea vifaranga vyake. Karibuni. Hapa ndo banda ambalo mteja wetu au mfugaji wetu ambayo ameanza kuwafuga hivi vifaranga. Kwa hiyo naomba tutazame namna ambavyo ameanza kuvifuga hivi vifaranga. Takriban hivi vifaranga ni 510 ndo target ya mradi wake kwa awali. Baada ya hapo ataongeza 500. Kama mnavyoviona vifaranga vyetu vipo katika hali nzuri na mazingira ni mazuri ambayo ameweka. Wanapata joto ambalo linajitosheleza na wanapata chakula na vitu muhimu wanapata. Huyu mteja wetu ambao tutamhudumia kumtengenezea hii keji ya kuku 500, cha kwanza amependa afugie chini kuweza kuwa manage kuku wake kwa vizuri, tofauti angefugia kwenye keji ya vifaranga. Inawezekana, ila inahitaji uangalizi sana, tofauti na ukiwafugia chini, maana yake una uwezo wa kutengeneza joto kwa haraka tofauti na keji. Na pia kwenye keji unaweza ukatumia gharama kubwa katika usimamizi tofauti na hapa wakiwa wadogo, ila wakiwa wakubwa utawafuga kwa kutumia keji bila shida yoyote. Naona mnavyotazama watazamaji wetu wa Tanzania Kilimo, huyu mteja wetu ameamua hapa kufugia chini, lakini tageti yake kubwa ni kuwafuga katika keji, na atawafuga wakiwa takriban wana mwezi mmoja, atawaingiza kwenye keji ambayo tutaweka upande wa pili. Kwa hiyo mteja wetu ameona kuwafugia chini ni haimpi gharama kwa wakiwa wadogo, tofauti wakiwa wakubwa watakuwa na gharama, kwa sababu kama unavyoona hapa ni wadogo, wakishakuwa eneo hili haliwezi kutosha. Ndio maana mteja wetu amefikiria mbali kuona umuhimu wa keji, na keji faida yake ina bana space, na pia kuna huduma nyingi ukiwafuga kwa kutumia keji utapata mafanikio mazuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana tufuge kisasa. Tunaposema tufuge kisasa, tuweke miundombinu, maana ufugaji ni uwekezaji, na uwekezaji pia una gharama, lakini una manufaa makubwa sana. Kwa hiyo ni karibuni tufuge kisasa. Tunasema kilimo biashara ni fursa.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.